Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wa klipu zangu, asante sana kwa wale wenye shida mbalimbali za matibabu, masuala ya mambo ya upendo, masuala ya mambo mbalimbali, basi tunaweza kuwasiliana kwa 0767393934 ukapata mwelekezo vizuri. Na kwa wale ambao wanahitaji kutuma mizigo au kutumiwa mzigo wa aina yoyote, basi piga namba hiyo, inshallah taala tuko pamoja, utapata maelekezo ya jinsi gani utaweza kupata mzigo wako. Sasa hivi tumeimarisha kidogo utumaji wa mizigo kutokana na kwamba ile safu iliyokuwa kuwepo ya wapigaji tumeshaiondoa. Sasa tuna safu nyingine ambayo inatusaidia katika utumaji wa mizigo. Leo niko na nyota ya Simba. Leo niko na nyota ya Simba. Simba huyu anaitwa for English Lion. Lion for English Lion. Thanks teacher, I am speaking English. I am Babu Haji aka Soda Yangeni. Thank you very much. Mr. Betty Betlis aka Teacher. Asante sana. Napenda pia vile vile kuwashukuru kwa wale watumiaji wa vitabu vyangu, shukrani nyingi nazipata, na napenda kutoa masomo, si kwamba labda sina kazi ya kufanya, hapana, na sio kwamba ninalipwa, hapana, isipokuwa natoa masomo kwa ajili ya kila mmoja aweze kufahamu mambo mbalimbali. Natoa masomo katika vitabu, natoa masomo YouTube, natoa masomo sehemu mbalimbali, natoa masomo katika magrupu mbalimbali, ili kusudi kila mmoja aweze kuelewa tiba asili ni kitu gani. Na pia vile vile kwa wale wataalamu wa tiba za asili wenzangu, napenda kuwashauri kukata vibali ni kitu cha msingi sana tena sana, na pia nawashauri hata wale viongozi wa serikali za mitaa na kadhalika, basi mjitahidi kuwa mnapojaribu kuorodhesha watu, basi mjitahidi kuangalia wale watu ambao hawana skendo mbaya, kwa sababu tunasajili mpaka wapigaji. Sasa inakuwa kidogo ni mtihani, lakini insha Allah taala nataka kuna kazi nataka kuifanya ili kuweza kuweka sawa hili, na nitalifikisha pia kwa viongozi wangu na viongozi wenzangu pia, ili tuweze kulifanyia kazi, kwa sababu malalamiko kwa tiba asili yamekuwa ni mengi. Waweja sana. I am Soda Yangeni. Nyota hii ya Simba ni nyota ambayo inajitegemea. Nyota hii kwanza, wenye nyota hii huwa ni majasiri, ni viongozi ambao hawapendi kushindwa, ni watu wenye muhemko, ni watu wenye mvuto. Wenye nyota ya Simba ni watu wenye kuwa na mvuto. Twende taratibu tu, tutafika mahali pake. Kama ilivyo Simba ni kuwa viongozi na wanapenda sana kusikilizwa, wanapenda pia kuonekana wanaongoza kila sehemu, ni waaminifu sana katika uongozi wao, na pia ni watu wenye kuwa na kauli thabiti yenye kusikika. Wana mapenzi ya kweli na hawapendi pia vile vile kudharauliwa. Mtu mwenye nyota ya Simba hataki umbeze, ukimdharau basi anaona kama vile hujamtendea haki. Wanapenda maisha ya kifahari sana, wanapenda maisha ya kifahari sana, wana mvuto kwa wengine wanaowatizama. Yani ukimtizama unamuona huyu jamaa ana mvuto kiasi fulani, huyo mtu ni mtu mwenye nyota ya Simba. Wanapenda kujishughulisha sana na mambo ya mapenzi, lakini mambo yakiharibika mambo yakiharibika kama upande wa mapenzi, basi inakuwa vigumu sana kuyatengeneza, kwa sababu wao wana focus. Ile kubembeleza, hani I love you, nimekuudhi au umeniudhi wewe, lakini naomba yaishe, hiyo wao uwaga hawana hiyo.
Tatizo lao kubwa ni wao kujisahau. Wanaona wao ni wao, kupendwa ni mimi, kila kitu ni mimi. Hata kama ukiwa kiongozi ukajisahau sana, basi ujue wapo wanaokuwinda, wapo wanaokuwinda. Sasa hivi unapokuwa kiongozi, basi jidhatiti kwanza, manake wapo wanaowinda kukupiga ili wapate cheo chako au wakutoe tu kabisa, unawazibia nafasi. Lakini mwenye nyota ya Simba huwa anapenda kujisahau kwa kuona yeye ni yeye. Asante sana. Hiyo ni Simba, ndio viongozi wajuzi wa kila jambo. Wao wanajiona wao ndio wajuzi wa kila jambo. Katika nyota ambazo zenye power ni nyota namba 2 na hii nyota ya Simba, yaani nyota ya ng'ombe na nyota ya Simba. Nyota ya Simba kazi zao mara nyingi askari jeshi, askari polisi, askari magereza, kazi za kufanya hizo, udereva, kazi za uongozi mbalimbali wa kiserikali, kazi za kuongoza labda watu vikundi fulani fulani. Hiyo ni nyota ya Simba, japo na nyota ya kaa inapendeza na inafaa katika uongozi. Asante sana. Nyota ya ng'ombe yenyewe inafaa katika utafutaji, biashara na kadhalika. Tutakwenda taratibu, tutajua kazi za kila nyota. Tabia ya Simba ni kujitanua. Tabia ya Simba ni kujitanua. Sasa anapojitanua Simba, yeye anapenda ajitanue na asiwepo na mtu wa kuweza kumzuia. Mtu mwenye nyota ya Simba hapendi mtu jeuri, na anapenda furaha wakati wote, na pia anaweza kukaa kimya au anaweza akazungumza, lakini ni mtu wa kupenda kutania tania, kufurahi furahi, kucheza cheza, hivyo kama ilivyokuwa tabia ya Simba. Na tabia ya Simba kama atakuwa ni kiongozi na akawa ni mwanamke, basi huwa ni mkali sana, ni mkali sana, na hapendi kuchekacheka, hapendi kuchekacheka kama ni mwanamke. Baada ya hapo ndipo sura kamili ya Simba hupatikana. Baada ya kuwa kiongozi, anapoomba huwa yuko na kaa. Anapokuwa anaomba anakuwa kama nyota ya kaa, lakini akishapata anaonyesha uhalisia wake wa Simba kwamba mimi ni Simba. Hata timu ya Simba na yenyewe ni Simba, wanaihofia kweli watu, japo tunakadibishwa magoli, lakini wanasema leo tunacheza na Simba, tujipange. Umeona, kwa sababu ya ile Simba na ile rangi yake ya red, kwa hiyo inaogopesha. Nafikiri tuko pamoja, mtanielewa tu polepole. Asante sana. Wanapenda kujishughulisha sana na mambo ya mapenzi, lakini mambo yakiharibika basi huwa hawawezi kuyatengeneza kwa sababu wao wanatumia nguvu. Wanatumia nguvu na hawapendi kujishusha ili waweze kuomba msamaha. Wao wanapenda kutumia nguvu, wanapenda kutumia nguvu. Waweja sana. Mafusho ya watu wenye nyota ya Simba, mafusho yao ni sandarus. Sandarus, ukienda katika maduka ya dawa za Kiarabu ukiwaambia sandarusi, watakuelekeza sandarusi kwa wapi. Haya mafusho ya sandarusi yanakuwa na rangi ya njano. Sandarusi ina rangi ya njano kwa nyeupe nyeupe, kwa ajili ya nyota ya Simba. Unaona sasa, huyu anaitwa Lions, Lion, Lion, ambao siku yao ya bahati ni Jumapili. Siku ya nyota ya Simba ni Jumapili. Unachoma katika muda wa saa ya Shams ambayo ni 7:45 mpaka saa 8:45 au saa 12:45 za asubuhi mpaka saa 1:45 anakuwa kaondoka, anaingia mwingine, kwa sababu kila siku huwa anaingia, lakini ipo siku ambayo anatawala ni siku mzima. Japo siku nzima unaweza ukaifanyia kazi ya nyota ya Simba, lakini actual sana ni hayo masaa mawili ya asubuhi na ya mchana, anakuwa anatawala mwenyewe mwenyewe bila kuingiliwa na mwingine. Asante sana. Siku yake nzuri ni Jumapili nimekwambia, na siku yake mbaya ni Alhamisi mchana na Jumatatu mchana. Alhamisi mchana na Jumatatu mchana, hizo ni siku ambazo sio nzuri kwa kuanza kitu chochote wewe mwenye nyota ya Simba. Lakini siku zingine unaweza ukaanza jambo lolote ukalifanya na likafanikisha kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi nyota tunazifuata, lakini na Mwenyezi Mungu tumwamini kuwa fa innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Sawa, Mwenyezi Mungu anaposema kitu kiwe kinakuwa kwa siku yoyote, lakini kwa sisi tunaofuata buruji lazima ufuate protocol ya nyota yako. Unaweza ukakwama ukaanza na kusingizia wachawi, kumbe mchawi hayupo kabisa, isipokuwa mchawi ni nyota yako. Asante kwa kunisikiliza. Soda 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 yangeni. Thank you very much. Goodbye. Waweja sana.